Wale marafiki wa kipofu walikuwa na namna yao ya vile walikuwa wanataka yule kipofu apone, lakini Yesu akakataa kuitumia ile formula. Kuna wakati kwenye maisha yako utamuomba Mungu ukitumia formula fulani, lakini ukose majibu. Kuna wakati Mungu utataka atumie njia fulani ili akusaidie, lakini ukashangaa kwamba Mungu anakaa kimya kabisa, anakosa hata kukupea majibu kwenye maisha yako kwa sababu ya formula ile ambayo umetumia. Kuna watu waona majibu kwenye maisha yao kwa sababu vile wameomba, wameomba vibaya. Kuna kuomba lakini pia kuna kuomba vibaya. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 5:14, maandiko yanasema ya kwamba na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi yake anatusikia, na akitusikia anatupea majibu yetu. Kwa hivyo ujasiri wa mtu ambaye ni muombaji unafaa kutoka wakati ule ambapo yule mtu ataomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 39 utaona kwamba Yesu alipokuwa mlimani pale Gethsemane, kuna wakati alipitia kwenye changamoto, kwenye kipindi kizito sana. Akajaribu kuangalia kule mbele vile ambavyo atateswa, vile atapigwa na mijeledi, vile ambavyo atavalishwa kofia ya miiba, vile ambavyo watu watamtemea mate, vile ambavyo watu watamfua mavazi. Maandiko yanasema kwamba akamwambia Mungu, kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini ukiangalia hayo majibu, Mungu hakuyajibu. Mungu hakumpea yale majibu kwa sababu ile formula Yesu alitumia ilikuwa sio formula sahihi. Yesu alistahili kufa kwa ajili ya dhambi zetu, lakini anasema sasa kikombe hiki naomba kiniepuke. Yesu anaposema kikombe hiki naomba kiniepuke, anajaribu kumaanisha kitu hiki. Anajaribu kumaanisha kwamba ahamishiwe kikombe akipate huko mbele, ahamishiwe mlima. Maandiko yanasema ukiwa na imani kiasi cha punje la dali, utauambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka na utakutii kabisa. Ukihamisha milima kwenye maisha yako utaipata kule mbele. Ukihamisha hiyo shida yako utaipata mbele. Unafaa ukae juu ya shida yako, unafaa uiondoshe kabisa hiyo shida yako. Mungu akajaribu kuangalia maombi ya Yesu, mwanaye Yesu, akaona kwamba nikimjibu huyu mtu nitakuwa nimemwokoa yeye peke yake, lakini nitashindwa kuokoa ulimwengu. Wakati ule Mungu alikuwa ameupenda ulimwengu. Maana kwenye kitabu cha Yohana 3:16 maandiko yanasema kwamba Mungu alipoupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee. Sasa huyu mwanawe pekee amefika wakati akaamua sasa ni kama hiki kikombe hataki kukinywea tena, ni kama anashindwa kukinywea. Akajaribu kumuomba Mungu akamwambia kikombe hiki kiniepuke, lakini Mungu hakujibu hayo maombi. Kwa hivyo kuna formula zingine ukizitumia Mungu atakaa kimya, atakosa kukupea majibu. Yule kipofu ameletwa na watu na wakampea Yesu formula ya vile ambavyo Yesu atamuombea. Wakamwambia kwamba mwekee mkono. Lakini Yesu akiangalia katika ulimwengu wa kiroho anaona kwamba huyu mtu hafai kuwekewa mkono, anafaa afanyiwe kitu kingine tofauti ili apate uponyaji wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kwenye maisha yako ukawa umeomba miaka mingi, umeingia kwenye chumba cha maombi, wakati ule Mungu anaona kwamba anafaa kupea hicho kitu, si eti kwamba ustahili kuwa na hicho kitu, lakini shida ni formula ambayo unaitumia. Kabla hujamlaumu Mungu kwa nini umecheleweshwa hicho kitu, kabla hujalaumu Mungu kwa nini haujapata hicho kitu, ni vizuri ukaangalia ile formula ambayo unaitumia ili kupata hicho kitu. Ni vizuri ukauchunguza moyo wako ukaangalia, je, hiki kitu ambacho ninakihitaji nastahiki kuwa nacho ama nastahiki kuwa nacho huu wakati? Ndio maana maandiko kwenye kile kitabu cha Yakobo 4:3 maandiko yanasema ya kwamba hata maomba lakini hampati, kwa sababu mnaomba vibaya ili kuvitumia kwa tamaa zenu. Sasa nataka uangalie kitu hapa. Yesu ameenda kujaribiwa.
Kwenye kile kitabu cha ngapi? Cha Mathayo 4. Yesu ameenda kujaribiwa. Anaambiwa na Ibilisi, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate. Yesu ako na uwezo wa kugeuza mawe yawe mkate, maana Yesu ni Mungu. Naelewa, lakini pia Yesu ni mwana wa Mungu. Wana wa Mungu wako na uwezo wa kugeuza hali yoyote, kwa sababu wao wenyewe wako na asili ya Mungu. Wanaweza wakageuza hali yoyote ile. Ndio maana wakati ule Mungu alipoumba mwanadamu wa kwanza akamwambia, akampa uwezo wa kutawala. Anamwambia zaeni mkaongezeke mkatawale nchi. Ina maana anaweza akatawala chochote akakibadilisha kwa namna ile ambao anahitaji kiwe, maana amekitawala. Kitu ambacho umekitawala unaweza ukakibadilisha ukikawa vile ambacho unakihitaji. Kwa hivyo Yesu alikuwa na uwezo wa kugeuza mawe yawe mkate, lakini yale maombi ambao alipewa na shetani hakuyajibu. Maana number one, aliangalia source, yani nani anamwambia ngeuze, akaangalia akaona ni shetani. Number two, kwa nini shetani anamwambia ngeuze? Kwa sababu shetani anataka Yesu atumie mamlaka vibaya. Nielewa? Lakini shetani akaja tena akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu unatakiwa ujirushe kutoka mahali pa juu uanguke chini. Yesu hakujibu yale madai ya shetani, hakumpea majibu ya kile ambacho alikuwa anakihitaji. Maana akiangalia yale majibu, akiangalia kile ambacho anachokiombwa, astahili kukipeana. Maana formula ya kupeana hiki kitu itakuwa ni kumkosea Mungu. Akipeana jibu hiki kitu atakuwa amemkosea Mungu. Akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako, imeandikwa. Tena akapewa akapelekwa mahali pa juu, akaonyeshwa miliki za ulimwengu. Maandiko yanasema ya kwamba akaambiwa na Ibilisi, kama ukinitumikia, ukiniinamia tu nitakupa hivi vyote. Hapa Yesu alikuwa anajaribu kuangaliwa kama mali kuna wakati zitakuja kumuondosha katika uwepo wa Bwana. Haya ni majaribu ambayo yanaletangwa kila mtu kwenye maisha yake. Ukiangalia majaribu yako katika sehemu tu tatu: katika sehemu ya chakula, kwenye mamlaka na kwenye mali. Watu wengi wamejaribu katika haya majaribu, wakajipata kwamba wameingia kwenye mtego, wakajipata kwamba wamepeana vitu ambavyo sio halali yao, wamepeana access kwa shetani katika maisha yao kwa sababu ya kutokujua formula ambazo Mungu anataka uzitumie ili upate vitu katika ufalme wake. Si eti kwamba Mungu hawezi akakupea. Mungu anataka akupee chochote ambacho unakihitaji, lakini shida yako ni kwamba ile formula ambayo unaitumia, Mungu hajapendezwa na hiyo formula. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ule mstari wa ngapi? Ule mstari wa 23, maandiko yasema hivi: akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Kuna kitu ambacho Yesu amekifanya hapa. Kitu cha kwanza, baada ya kuwa ameletewa yule kipofu, maandiko yanasema alimchukua nje ya mji. Ina maana alimtoa katikati ya wale watu ambao walikuwa wamemleta yule kipofu ili apate kupona. Na baada ya kuwa amemtoa katika uwepo wa hao watu, akamtemea mate. Kwa nini Yesu anamtoa huyu kipofu katikati ya watu? Kwa sababu ya nature ya uponyaji huyu kipofu, kwa sababu ya kile ambacho kimeandikwa kuhusiana na huyo kipofu kwamba atapona akiwa ametemewa mate. Kama Yesu angemtemea yule kipofu mate, wale mashabiki wake, wale watu ambao walikuwa wamemleta huyu kipofu wakiwa wanaangalia, ni bila shaka wangeona kama ni dharau. Kuna vitu zingine ambazo umeandikiwa kwamba lazima uzifanye ili upate majibu yako, ambazo kama haujajiandaa vizuri na hiyo formula ambayo Mungu anahitaji ili upate kile ambacho unakihitaji, ni bila shaka utawahi kupata kwenye maisha yako. Maana yule kipofu kama angejua kwamba huyu mtu anamtemea mate, ni bila shaka angekataa kuja kwa Yesu kabisa.